Nasema asante mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ukiniona na tabasamu basi jua niko kwa ajili yako kukujuza yale mazuri. Hapa ni maeneo ya Kimara Temboni, safari kutoka ITV Mikocheni mpaka hapa Mwika Annex Hall. Kilichonileta Sande mwana wa Temba ni kule jikoni. Kuna hoteli moja ya kisasa hapa imefunguliwa, tunasema ni balaa. Sasa vyakula vinavyopikwa humo ndio nikasema lazima tuje tuone vitu vipya kutoka hapa Mwika Annex Kimara Temboni. Mpiga picha ni Mansuri Hussein Abdalla, alikadhalika mtaalamu wa sauti ni Gerard Gumbo. Tutakwenda kule ndani, ukiangalia huku ndani ndio kwenye kila kitu. Nyuma kule ule ukumbi kuna hoteli kubwa kabisa ya kisasa, ndio tutakwenda kwa ajili ya kupata yale mazuri kutoka kwa Chef Nguli Kingalu. Twende ndani sasa. Jikoni chef mwenyewe hapa, au sio bwana?
Naam.
Kama kawaida wanasema kama dawa, mtaalamu Kingalu. Mzee hivi Kingalu ni Morogoro, ni Waluguru wa Pogolo?
Waluguru.
Waluguru.
Eh, eh,
Ah, kwa Waluguru wote wanakuangalia sasa hivi. Mzee unauza dunia, si unajua ITV Super Brand.
au sio? Sawa sawa.
Sasa niambie chakula cha leo kinaitwaje hichi? Maana hiki kama cha kimataifa hiki.
Hichi chakula cha leo kinaitwa boneless chicken.
Boneless chicken. Maana ni chakula ambacho kuku ambaye hana mifupa.
Boneless chicken. Kuku ambaye alikuwa hana mifupa, anatolewa mifupa.
Mifupa yote yatolewa. Na tutaona hapo unavyomchambua chambua.
Kwa steak, yeah, anakuwa steak kabisa.
Ah, na hivyo wanapenda kula taifa gani zaidi?
Huwa wengi wanaopenda ni watu wazungu, Uingereza, huwa ndo wanapenda sana vitu kama hivyo kwa sababu wanatumia uma au Wachina.
Na lakini mbongo rafiki yangu mtolee mfupa kwenye kuku, rafiki yangu atakuelewa.
Atauliza mfupa umeenda wapi?
Ah. Na kuku anogi bila mfupa ujue.
Ndo maana yake.
Kamata paja menye mfupa, sio kamata kidali, kamata hiki.
Kula weka hivyo.
Sasa minofu minofu tu rafiki yangu.
Minofu minofu inakuwa sio.
Na mimi nilisema kwa sababu hapa anakujaga wazungu naonaga.
Wazungu, ni kweli.
Lazima chakula hiki cha kimataifa.
Tuwachanganyie.
Okay, vinavyo kinasindikiziwa na nini?
Huwa hichi kinasindikiziwa na chochote kile ambacho kinastahili kuliwa.
Akichagua mtu.
Ugali, chipsi, ndizi, chote kinaendelea, kinaenda.
Kinaenda. Viungo kinaeleweka.
Viungo vyake ndio kama hivi vinavyoonekana. Pana soya sauce hapa, pana mafuta ya kula, pana majani yanaitwa kotimili pamoja na celery, kuna maharage machanga, pana ajinomoto, pana chumvi, kuna mama sita, kuna vinegar, tunakuja mustard. Mustard inapatikana sana kwenye maduka ambayo ya supermarket. Kwenda supermarket pale ulizia bana nataka mustard, basi utapata pamoja na mama sita. Ila soya sauce pamoja na vinegar hata duka kwa mange ukienda unapata.
Inawezekana kuna watu sasa hivi wako kijijini huko. Kuna Wachaga wako Kishimundu Mararo kule.
Vijijini Kishimundo, naona Bukoba kule shamba shamba, ndio
Kuna wengine wako Bukoba kule Nshamba, Muleba, Rubya kule Seminari. Wanaweza kuuliza hivi vitu unavyoviweka vinasaidia nini kwenye kichakula?
inaleta taste na ladha ya
Ladha. Na ili kamiliki lazima viwepo.
lazima viwepo. Na sasa ukishatengeneza inakuwa sio boneless chicken tena, itaitwa boneless lakini sio vile unavyotakiwa iwe vile.
Usipoweka hiyo maana yake labda unatengeneza mchemsho chukuchuku. Mtazamaji, lolote chochote, namba ya Chef Kingalu inapita, ama ukifika hapa Kimara Temboni, Mwika Annex, sehemu nzuri kabisa, wewe na familia yako njoo, hebu ulizia tu kwamba nataka chakula kama kile ambacho nimekiona ITV Super Brand. Wanasema hivi, kuku mweusi usimfukuze gizani, mimi natoka na mwacha Kingalu abaki na jiko lake, au sio bwana?
Sawa sawa, haina shida.
Poa.
Karibuni. Tunaanza kumtoa mifupa huyu kuku wetu hapa wanaotengenezwa boneless chicken. Namtoa ngozi pamoja na mifupa yake, inabaki steak yenyewe kwa kutengenezwa boneless chicken. Tunaitafuta ile steak yetu ya boneless chicken. Boneless chicken ni kuku ambaye aliotolewa mifupa pamoja na ngozi. Katakata nao viungo hapo ni hoho hivyo, Pia tunakata kama tulivyokuwa tunakata hoho. Mkato wetu ule ule. Haya maharage machanga nayo pia tunayachambua hapa kuyachanganya. Tushaandaa viungo vyetu, sasa tunaelekea jikoni kuvitengeneza, kutengeneza boneless chicken yetu ambayo tulioiandaa. Tunaweka mafuta kwa kuiandaa hii boneless yetu chicken au kwa kuiivisha. Weka mafuta, unajua hasa yanatosha, unasubiria kidogo mafuta apate moto vizuri ili tuweze kuweka viungo vyetu vya boneless chicken. Mpaka hapa mafuta yetu yashapata moto, tunaweka viungo. Tunakoroga viungo vyetu. Tunachukua na boneless yetu tunaichanganya. Tunachukua viungo vyetu vingine, tunaweka soy sauce hapa, tosha, unaweka. Tunachukua na mama sita pia, tunaweka mama sita. Tunachukua na mustard, tunachukua chumvi, unaweka ambayo unajua hii sasa inatosha. Unachukua ajinomoto nayo pia unaikadiria kama unavyokadiria chumvi. Unaweka vinegar. Vinegar huwa inaondoa shombo ya ile nyama na inaleta ladha pia. Tunaendelea kukoroga. Ukija pale agiza tu katika boneless chicken. Pia inaliwa na ndizi, inaliwa na chips, wali, ugali pia inaliwa. Kwa hiyo ukija wewe agiza, utatengenezewa kama hivi hivi unavyoiona hapa kwenye ITV, na utatengenezewa hivi hivi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, karibuni sana. Hapa boneless chicken yetu iko tayari, ishaiva tayari kabisa. Tunazima hapa. Tunaipakua kwenye sahani yetu hapa, maana iko tayari kwa kuliwa sasa. Wapenzi watazamaji wa Menyu yetu ya leo ya boneless chicken iko tayari kwa kuliwa. Hii huwa inaliwa na chochote kile, inaweza kaliwa na wali, kaliwa na ugali, chipsi, ndizi, ila sisi leo tumekuandalieni na wali. Hii menyu yetu leo imeandaliwa na wali, boneless chicken na rice. Karibuni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.